Okay, una habari, huyu ni Betha Magomere, mtafiti wa Mimba Maji, lakini pia ni host pamoja na moderator. Na leo nipo na kijana hapa, amependeza kabisa na amevalia kikitu hapa kinamtambulisha ni nani. Sasa tuambie jina lake ni nani, hichi kidude alichokivaa kinamaanisha nini? Alafu sasa tutaendelea kujua kinachofuata baada ya hapo.
Nashukuru na jina langu ninaitwa Emmanuel Jumanne Nyiburi. Hiki nilichokivaa hapa kimeandikwa Protocol LAMEVIC Events. Na ni kiongozi wa miradi katika kampuni hii ya LAMEVIC. Na kampuni yetu ya LAMEVIC, usishangae kuona badge hii. Ni kampuni ambayo iko imesajiliwa kabisa na ofisi zake zinapatikana Dodoma, Tanzania. Na hii ni kampuni ambayo inajihusisha na protocol ambayo ni itifaki pamoja na etiquette ambayo ni ustaarabu. Lakini tumeenda mbali zaidi, kampuni yetu inajihusisha na utafsiri pamoja na ufundishaji wa lugha ya alama. Lakini hii lugha ya alama ni Tanzanian Sign Language, yani lugha ya alama ya Tanzania.
Okay. Kwa nyie ni watu wa protocol ambao mnahusika pia na uandaaji na uratibu wa matukio mbalimbali, na mmesema kwa sasa mmeenda mbali kidogo kiasi kwamba mtu akiwahitaji nyie hata utafsiri kwenye lugha ya alama mnaweza mkafanya. Okay, nini kiliwasukuma sana kuanzisha hii LAMEVIC na LAMEVIC inamaanisha nini kwanza?
Okay, LAMEVIC kwanza, nikianza na swali hilo la mwisho, LAMEVIC kwanza ni initial za majina ambao ni shareholders wa kampuni yetu. Tuko sita, ambapo hii neno LAMEVIC linaundwa na initial za majina ya watu sita katika kampuni. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya neno LAMEVIC. Lakini pia nini kilitusukuma sasa kuanzisha kampuni ya itifaki pamoja na ustaarabu na uratibu wa matukio ya kiserikali na ambayo sio ya kiserikali? Kwanza kabisa tunatambua jamii tunaoishi sasa hivi imekuwa ni kawaida. Sasa hivi tunaona changamoto ya ajira ni kubwa hasa kwa vijana. Kwa hiyo sisi tuliona ni namna nzuri ya kujiajiri kupitia itifaki na ustaarabu, lakini uratibu wa matukio mbalimbali serikali na nje ya serikali, lakini pia hata ya kidini. Kwa hiyo huo ndio msukumo mkubwa ambao umetufanya sisi tukafungua kampuni.
Okay. Hichi kitu inaonekana kipo vizuri zaidi. Mshawahi kufanya matukio mbalimbali au mshahudhuria katika sehemu mbalimbali mlipoalikwa na mkaorganize event, na uzoefu wenu kwa mara ya kwanza na katika event ziliyopo, mwitikio wa watu, nyie kwa upande wenu mnauonaje?
Ni kweli tumewahi kufanya matukio mbalimbali hapa nchini Tanzania na katika mikoa mbalimbali, lakini matukio yetu mengi sana tumefanya katika mkoa wa Dodoma. Tunajua Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwa hiyo viongozi wengi wa serikali wako pale, na hivyo tumefanya matukio mengi ya kiserikali, lakini matukio mengine ambayo tumefanya ni ya kikanisa, na tumefanya kazi kwa kushirikiana na ofisi ya waziri mkuu, tumeshirikiana nayo, lakini pia Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni, zote hizo tumeshirikiana nazo katika kufanya kazi na kuratibu matukio yao. Matukio yameenda katika ufasaha mzuri kabisa.
Okay, sasa unajua tupo katika ulimwengu wa kidigitali, mnatumia namna gani ili kuweza kuwafikia sasa wateja wenu kwa urahisi zaidi, na mtu labda akitaka kuwajua anaweza akawapata kwa wapi kwa urahisi na akajua bei zenu zikoje, atawapataje na kupanga labda mambo kabla hata ya tukio, anaweza akapata kwa namna ipi?
Kwa sasa moja kati ya mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuonyesha kazi zetu ambazo tunafanya, lakini urahisi wa mtu kutupata popote alipo duniani, tuna mtandao wa Instagram. Kwa tuna akaunti yetu Instagram inajulikana kwa jina la LAMEVIC Events Company Limited. Mtu akitusearch pale Instagram anaweza akatupata kwa urahisi kabisa. Pale kuna mawasiliano ya director mkuu, lakini ambapo anaweza akampigia simu na akafika au akafika ofisini moja kwa moja Dodoma Iyumbu. Kwa hiyo akifika ofisini au akapitia mtandao wa kijamii anaweza akatupata moja kwa moja kabisa.
Sasa unayenitazama, tumebakiza kitu kimoja tu. Ukiwa na tukio lako, ukiwa na jambo lako, kutana na vijana wako vizuri, nimeshuhudia kazi yao, na hapa tulipo tumetoka katika tukio muda si mrefu, na kwa kweli wamefanya kazi kwa uzuri kabisa na mambo yao yako vizuri kabisa. Naamini matukio mengine yatafuata, na kama walivyosema, ukitaka kuwapata ingia katika Instagram account yao na utaweza kukutana nao na kuona events ambazo wamekwisha kuzifanya. Asante sana kiongozi.
Asante.